Hujambo na karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Fuatana nami kwa dakika 30 zijazo katika matangazo haya. Na hivi leo tunaanzia na taarifa kwamba mji mkuu wa Lusaka, Zambia, umejaa mabango ya kampeni wakati taifa hilo likijiandaa kwa uchaguzi mkuu utakaofanyika Alhamisi, ukielezwa ni wenye ushindani mkali. Ripoti zinasema kuwa wanajeshi wamepelekwa kwenye maeneo tofauti ya nchi ili kutuliza hali baada ya ghasia kuzuka kati ya wafuasi wa chama cha Rais Edgar Lungu cha Patriotic Front na kile cha upinzani cha UPND cha Hakainde Hichilema. Harrison Kamau anatusimulia zaidi.
Rais Edgar Lungu kwa mara nyingine tena atamenyana na mpinzani wake wa muda mrefu kwenye zoezi la Alhamisi ambalo huenda likavutia vijana wengi licha ya hali ngumu ya kiuchumi wanayopitia wakati taifa hilo likisubiri kukombolewa kutokana na madeni mengi lililonayo. Wawekezaji wanafuatilia kwa karibu sana uchaguzi, hasa ikizingatiwa kuwa Zambia ndio mzalishaji mkuu wa shaba barani Afrika. Zambia pia ilikuwa taifa la kwanza kutangaza kushindwa kutekeleza majukumu yake ya kulipa madeni hapo Novemba baada ya janga la korona kuingia. Thamani ya sarafu ya kwacha inasemekana kushuka sana huku mfumuko wa bei ukiwa umevuka asilimia 20 wakati wa utawala wa Lungu. Imani ya wawekezaji pia inasemekana kushuka pakubwa wakati deni la nje likiwa takriban dola bilioni 12 mwaka uliopita. Justina Nsama ni muuza bidhaa katika soko moja mjini Lusaka.
I'm going to vote for PF.
Mimi nitapigia kura chama cha Patriotic Front kwa kuwa kimefanya mengi. Wamejenga shule, hospitali, vyoo, masoko pamoja na barabara. Ndiyo maana tunataka PF ili waendelee na kazi njema wanayofanya hapa Zambia.
That's why I want the PF.
Lungu mwenye umri wa miaka 64 na ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2015 anakabiliwa na ushindani mkubwa kutoka kwa Hakainde Hichilema anayejulikana pia kama HH na ambaye ni mfanyabiashara mkubwa anayekosoa sera za kiuchumi za Lungu. Anita Chalaba ni mfuasi wa chama cha UPND.
Well, it's very important to vote because
Ni muhimu sana kwetu sisi kupiga kura kwa kuwa tunatengeneza maisha yetu na vizazi vyetu vya baadaye. Tukimchagua Hakainde Hichilema, tutapata ajira kwa vijana, wakati pia elimu ikitiliwa maanani.
if we vote for Hakainde Hichilema, we're going to have more jobs.
Zambia ina deni la zaidi ya dola bilioni 12 wakati ikitumia asilimia 30 hadi 40 ya mapato yake kulipia riba ya madeni hayo kulingana na kampuni ya kiuchumi ya S&P Global. Madeni yake yakilinganishwa na mapato ya ndani yalikuwa na tofauti ya asilimia 120 mwaka uliopita, kikiwa kiwango cha juu zaidi ambacho kinasemekana kuwa ni vigumu kudhibiti. William Jombo ni kasisi na pia mfuasi wa chama cha upinzani.
Every problem must have a solution.
Kila tatizo lazima liwe na suluhisho. Tatizo letu kwa sasa ni utawala mbaya. Iwapo watu watawekwa hofu ya kutopiga kura wakati wakibaki manyumbani, basi itakuwa vigumu kwetu kubadili hali iliyoko. Tunahitajika kuwa na ujasiri wa kwenda kupiga kura ili tubadili hali iliyoko.
To brave the intimidation, we need to brave the violence and go out there and vote in numbers so that we can change the current situation.
Takwimu za maoni kabla ya uchaguzi kwa sasa hazitegemewi, wakati wadadisi wakisema kuwa ushindani ulioko unakaribiana sana. Ghasia pia zimeongezeka katika kipindi cha kampeni, wakati wafuasi wawili wa chama tawala wakisemekana kuuawa kwa kukatwa na panga, hatua iliyopelekea Lungu kutumia jeshi ili kutuliza hali. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Naam, kila la heri Zambia katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Alhamisi. Maafisa wa afya nchini Guinea wamethibitisha kuibuka kwa kesi ya kwanza Afrika Magharibi kirusi cha Marburg kilicho familia moja na kile kinachosababisha ugonjwa wa Ebola. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kinahitaji kusimamishwa kikiwa kinaendelea. Ugonjwa huo wa virusi vya Marburg unaenezwa kwa watu kupitia popo na kusambaa kwa binadamu kwa njia ya majimaji yanayotoka kwenye mwili wa binadamu. Ni ugonjwa hatari na mara nyingi unasababisha homa kali na kutokwa damu. Sampuli zilizochukuliwa kutoka kwa mgonjwa huko Guinea ambaye ameshafariki zilipimwa katika maabara za nchi na matokeo kubainisha kuwa ni Marburg. Dr. Matshidiso Moeti kutoka WHO amesema virusi vinaweza kusambaa mbali zaidi. Hata hivyo, juhudi zinafanyika kuwatafuta watu waliokuwa karibu na mwanaume huyo. Mifumo iliyopo Guinea na nchi jirani kwa ajili ya kudhibiti milipuko ya karibuni ya Ebola inafanya kazi tena kwa ajili ya kukabiliana na virusi vya Marburg.
Na taasisi ya kikanda Afrika IGAD imetoa wito wa vikundi viwili vya kijeshi vinavyopingana vya SPLA-IO nchini Sudan Kusini kufungua tena majadiliano baada ya mapigano mabaya kutokea mwishoni mwa wiki. Mapigano yalizuka Jumamosi baada ya wapinzani wa makamu wa rais wa kwanza Riek Machar kutangaza wiki hii kwamba wamemuondoa kama kiongozi wa chama na vikosi vyake. Jumatatu, IGAD iliitisha mkutano wa dharura wa mawaziri wake wa mambo ya nje ikisema kuwa hali ya kisiasa ya sasa ya taifa hilo changa inahitaji kushughulikiwa haraka. Takriban watu 30 wameripotiwa kufa katika mapigano hayo yaliyozuka Jumamosi, siku chache baada ya wapinzani wa Machar kutangaza kuwa wamemuondoa kiongozi wa chama na mkuu wa majeshi yake. IGAD imekuwa mshirika mkubwa katika mazungumzo ya amani yenye lengo la kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka 5 baina ya vikosi vinavyomtii Machar na adui wake wa zamani Salva Kiir vilivyoua karibu watu 400,000. Na katika habari nyingine, madaktari 50 wa kimataifa, wengi wao wakiwa wakimbizi, wameandikishwa na hospitali ya Royal London kufanya kazi kitengo cha wagonjwa mahututi. Wafanyakazi walipelekwa huko wakati wimbi la pili la janga la COVID-19 kama mpango wa NHS England. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Mohammad Saud alipata mafunzo ya udaktari nchini Syria kabla ya kwenda Uingereza. Shukran kwa mpango wa paundi milioni 15 wa NHS England. Hivi sasa ni mfanyakazi wa afya katika hospitali ya Royal London. Mradi huo unawasaidia madaktari wa kigeni waliohitimu masomo ya afya wanaoishi Uingereza kufaulu mitihani inayohitajika kwa ajili ya kujiandikisha katika Baraza Kuu la Madaktari GMS. Saud ni mmoja wa madaktari 50 wa kimataifa ambao wengi wao ni wakimbizi walioandikishwa na hospitali ya Royal London katika kitengo cha wagonjwa mahututi. Walipelekwa kwa ajili ya kupambana na janga la COVID-19 nchini Uingereza.
It was really overwhelming working.
Ilikuwa ni mzigo mkubwa sana kufanya kazi hapa na kuona watu wengi waliokuzunguka, unajua, wanateseka.
Jukumu la mpango wa msaada wa madaktari MSW ni bora kwa wale walio na taaluma ya afya lakini hawakuwepo katika kazi za vitendo kwa zaidi ya mwaka mmoja na wanahitaji kufanya kazi chini ya usimamizi wa kitabibu. Ahlam Mutahman Muthana amepata mafunzo ya kuwa daktari nchini Yemen na alianza kufanya kazi katika masuala ya kibinadamu akisaidia watu waliokumbwa na vita pamoja na mzozo. Kwa sasa kama Saud ni daktari chini ya mpango wa MSW kwenye hospitali ya Royal London na anasema imemsaidia kuendelea na taaluma yake ya udaktari baada ya vita kumtia hofu kwamba pengine ingekuwa mwisho wake.
Just like for me, like even talking to my colleagues,
Kama vile mimi, hata kwa kuongea na wenzangu, huu ndio mwisho wa barabara kuwa daktari. Mara unapomaliza na kuhitimu katika shule ya udaktari, matarajio yako yote huwezi kufanikisha chochote. Kwa hiyo huu ndio mwisho wa barabara au mwanzo.
Wakati wa mlipuko wa wimbi la pili la virusi vya korona, kitengo maalum cha wagonjwa wa COVID-19 katika hospitali ya Royal London kilitoa huduma kwa wagonjwa 160 kwa wakati na ilikuwa idara kubwa ya wagonjwa mahututi huko Ulaya. Dr. Hik Bohar alikuwa msimamizi wa kupanga wafanyakazi wa afya, anasema mipango kama hii inatoa njia ya haraka na yenye mafanikio kupata wataalam zaidi.
From the time you decide you need new
Kuanzia muda unaamua kwamba unahitaji madaktari bingwa na kiwango cha chini cha 10, wakati mwingine miaka 15 kuwafundisha. Madaktari hao wanakuja tayari wakiwa wamepewa mafunzo kulingana na thamani ya fedha. Hiyo ni bei rahisi sana.
Kwa kufanya kazi kama kupima saratani na kipimo cha ultrasound, hawa madaktari wanasaidia kuondoa msongamano wa matibabu uliosababishwa na janga pamoja na kuziba nafasi kubwa ya upungufu wa wafanyakazi. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Bado tunaendelea na matangazo haya mtazamaji, tutazame mkusanyiko wa habari mbalimbali za dunia kutoka kwa Idi Ligongo.
Idadi ya maambukizi ya COVID-19 kwa Marekani kiujumla yamefikia zaidi ya milioni 35.93 mpaka Jumatatu, huku kiwango cha vifo kikifikia 617,303 kwa mujibu wa chuo kikuu cha Johns Hopkins. Mifumo ya afya nchini Marekani, hasa upande wa kusini mwa nchi ambako kiwango cha waliochanjwa bado kipo chini, inajaribu kushughulikia ongezeko la wagonjwa wanaotakiwa kulazwa hospitali, wakati ambapo kiwango cha kila siku cha maambukizi hapa nchini kikifikia 100,000 toka Ijumaa na kuwa kiwango kikubwa katika kipindi cha miezi 6 toka mwezi Februari. Majimbo ya kusini mwa Marekani kama vile Florida, Georgia na Louisiana yanachukua asilimia 40 ya idadi ya watu wanaolazwa nchini kote na kuhatarisha mfumo wa sekta ya afya, wakati huu kirusi aina ya Delta kinasumbua wale wasiochanjwa kama ilivyoripotiwa na gazeti la USA Today wiki iliyopita. Kanada sasa inaruhusu raia wa Marekani kuvuka mpaka, lakini Marekani yenyewe bado inaendelea kuwazuia wa Kanada kuvuka mpaka wake huku ikilegeza baadhi ya masharti ya usafiri ya COVID-19. Raia wa Marekani na wakazi wanaoishi kisheria lazima wawe wamechanjwa kikamilifu na vipimo vinaonyesha kuwa hawajaambukizwa COVID-19 ndani ya siku 3 ili kuvuka moja ya mipaka yenye shughuli nyingi duniani. Wasafiri lazima wajaze taarifa za kina katika app ya ArriveCan kabla ya kuvuka mpaka. Mpaka wa Marekani na Kanada ulikuwa umefungwa kwa safari zisizo za muhimu toka Machi 2020 ikiwa ni kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona. Marekani inasema itaongeza muda zaidi wa kufunga mpaka wake kwa Wakanada wote na kuachia safari muhimu tu mpaka Agosti 21. Tangazo hili pia linahusu mpaka na Mexico. Bwawa kubwa la Kambodia linalofadhiliwa na China linaelezwa kuhatarisha maisha ya maelfu ya wanavijiji huku likiwa chini ya matarajio ya uzalishaji umeme, kwa mujibu wa ripoti ya leo ya shirika la haki za binadamu Human Rights Watch. Bwawa hilo la kuzalisha megawati 400 lililoko upande wa kaskazini mwa taifa hilo la kifalme limezua utata toka kuzinduliwa kwake Desemba mwaka 2018. Wataalamu wa uvuvi wameonya kwamba kuwepo kwa bwawa katika kingo za mito ya Sesan na Srepok, ambayo ndiyo vyanzo vya mto mkubwa wa Mekong, litatishia uwepo wa samaki na maisha ya mamilioni ya watu wanaoishi katika ukingo wa mto Mekong. Shirika la Human Rights Watch linaeleza kwamba maelfu ya wanavijiji wanaoishi katika kingo za mito wamepoteza mapato yao kwa kiwango kikubwa. Na kikosi cha zimamoto na wakazi wanaendelea kukabiliana na moto nchini Ugiriki katika kisiwa cha pili kwa ukubwa kwa siku ya 8 sasa, na kumfanya waziri mkuu kutamka kuwa ni janga ambalo halijawahi kushuhudiwa. Moshi na majivu kutoka Evia, kisiwa chenye misitu inayokwenda mpaka karibu na bara, umezuia jua na kufanya anga kuwa ya rangi ya chungwa. Moto mkubwa ambao umeanza Agosti 3 umekuwa ni moto mkali kwa wiki iliyopita kote Ugiriki na kusababisha maafa makubwa katika misitu na kuharibu majumba na biashara, huku ukilazimisha watu kukimbia kwa kutumia bahari. Ugiriki imekabiliwa na wimbi kali zaidi la joto kuwahi kutokea katika kipindi cha miongo mitatu na kusababisha kiwango cha joto kufikia nyuzi joto 45 za centigrade.
Naam, tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu, ikiwemo taarifa kutoka Zimbabwe ya wanawake wanaofanya kazi kwenye madini. Lakini katika habari ambayo tayari tumekwisha kukuarifu ni kwamba Zambia inatarajia kufanya uchaguzi wake siku ya Alhamisi na tunafuatilia kwa karibu. Tutarejea baada ya ujumbe huu.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu, people power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa
Kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kumbuka tu unaweza kupata matangazo haya kupitia vituo vya televisheni washirika wetu kote Afrika Mashariki na Kati, na zaidi kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com. Sehemu yetu ya pili ya matangazo tunaanza na taarifa kwamba sekta za madini nchini Afrika Kusini kwa muda mrefu imekuwa moja ya sekta kubwa, lakini wanawake bado wanajaribu kubadili hilo kupitia programu maalum ya mafunzo ili kuwasaidia wasichana kuingia katika nyanja hiyo. Sunday Shomari anasoma ripoti ya mwandishi Linda Givetash kutoka Johannesburg.
Baile Sebetlele ni mwanajiolojia katika machimbo ya dhahabu ya Harmony. Uchimbaji madini unaonekana kuwa ni kama kazi ya asili kwa Sebetlele mwenye umri wa miaka 29, mwenye kuipenda sana fani ya sayansi na uchimbaji madini. Lakini huku wanawake wakiwa chini ya asilimia 15 ya nguvu kazi katika machimbo nchini humo, kuweza kukubalika si jambo rahisi. Anakumbuka siku ya kwanza ilivyokuwa akiwa bila ya mkuu wake wa kiume pembeni.
I had to go underground on my own, do the actual work.
Nilitakiwa kwenda chini ya ardhi peke yangu kufanya kazi. Nilikuwa na mwanamume mwingine ambaye aliniambia, hapana Baile, hatutakusikiliza.
Miaka 6 baada ya kuwepo katika kazi hiyo, Sebetlele anasema amejenga uaminifu na wafanyakazi wenzake wa kiume, lakini njia ambayo aliyopitia ingekuwa rahisi zaidi kama angepata msaada zaidi. Ndiyo maana shirika lisilo la kiserikali la Women in Mining South Africa limeanzisha programu maalum ya ushauri kwa vijana wapatao 42 akiwemo Sebetlele mwaka huu.
I think that it can become a very
Nadhani inaweza kuwa ni safari ya peke yako unapokuwa katika viwanda ambavyo vimetawaliwa na wafanyakazi wengi wa kiume. Kwa hivyo, kwa hakika kuna haja ya kuwapatia ushauri.
Uchimbaji madini kwa muda mrefu ni kazi ambayo imetawaliwa na wanaume nchini Afrika Kusini. Wanawake hawakuweza kisheria kufanya kazi chini ya ardhi mpaka mwaka 1996. Taasisi ya waajiri inayoitwa Minerals Council of South Africa ilifanya utafiti kuhusu hali ya kazini katika sekta hiyo na kubaini kuna vikwazo kadhaa kwa wanawake.
Ingawaje kwa ujumla ilikuwa jambo zuri, bado kulikuwa na maoni kuhusu masuala kama vile ukosefu wa miundombinu halisi kama vile vyoo na mavazi ambayo yanafaa wanawake kama PPE.
PPE inaangaliwa kama vifaa maalum vya kujikinga binafsi. Sebetlele anasema ilikuwa vigumu kupata viatu maalum vya kazi ambavyo ni vidogo kwa ajili ya miguu kama ya kwake. Baraza la Madini linasema makampuni yanatengeneza vifaa na kubuni mazingira kuhakikisha usalama wa wanawake na kufanya kazi kwa faraja. Wanawake katika machimbo pia wanajaribu kuboresha idadi ya wanawake katika sekta ya madini kwa kuwapatia vipeperushi kuhusu kazi katika shule, kuhusu kazi nyingi ambazo hazihitaji kufanya kazi chini ya ardhi.
young girls as early as probably grade 8 to 9.
Wasichana wadogo ambao wako darasa la 8 mpaka la 9 wataanza kuona hizo nyuso tofauti. Watu wataanza kuona kwamba sio tu kuvaa kofia ngumu pamoja na ovaroli.
Kwa Sebetlele, kuwa na mshauri mwanamke na kuzungumza naye ni changamoto ya kila siku akiwa kazini, na hiyo imeleta tofauti. Wakati anajipanga kutimiza malengo yake, anaona wanawake wengine wakisonga katika aina hiyo, na hilo linatia moyo.
For instance, in our corporate office, now with the new appointments,
Katika ofisi yetu hivi sasa kuwa waajiriwa wapya unawaona wanawake. Kwa hiyo nadhani mwanamke yoyote kijana anaweza kufanya jambo likawa sahihi kama akipata mwongozo na mawazo yake yakawa katika kazi pia.
Majibu mazuri kutoka kwa wanafunzi 42 ambao wamepatia ushauri na Women in Mining wanapanga kupanua hiyo program. Taasisi hiyo inaangalia kuanzisha masomo maalum ya ushauri kwa wanawake ambao tayari wapo katika ajira, ambao wanataka kupanda kikazi katika makampuni mwaka ujao. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.
Na tukiwa bado tuko Afrika Kusini, mahakama ya Afrika Kusini leo Jumanne imeahirisha tena kesi ya rushwa iliyocheleweshwa kwa muda mrefu dhidi ya rais wa zamani Jacob Zuma aliyoko jela. Mahakama imesema kufuatia Bwana Zuma kulazwa hospitali ambapo hali ya afya yake haijawekwa wazi, Kesi itasikilizwa Septemba 9. Zuma aliyefungwa jela mwezi uliopita kwa miezi 15 kwa kosa lingine tofauti na kusababisha wimbi na matukio ya uporaji na ghasia, alitarajiwa kufika mahakamani katika kesi ya rushwa inayohusu mpango wa ununuzi wa silaha wenye thamani ya dola bilioni 2 na kusababisha kutimuliwa kwake kama naibu rais wa Afrika Kusini mwaka 2005. Alihamishiwa hospitali Ijumaa kwa ajili ya uchunguzi wa kitabibu. Maafisa wa jela hawakutoa taarifa zaidi kuhusu hali yake. Jaji wa mahakama kuu Piet Koen alikubali kuahirisha kesi, lakini aliamuru timu ya utetezi ya Zuma kutoa ripoti ya hospitali ifikapo Agosti 20. Pia ameamuru serikali kuteua daktari atakayefanya tathmini kuona kama Zuma alikuwa anaweza kusimama kwenye kesi hiyo na kutoa ushahidi. Na mlipuko wa kipindupindu nchini Nigeria umeua zaidi ya watu 800 katika muda wa miezi michache iliyopita. Kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa nchini Nigeria NCDC kinasema waathirika wengi ni watoto na ugonjwa huo unaosababishwa na bakteria unaendelea kusambaa, huku zaidi ya kesi 31,000 zikiripotiwa tangu Januari, lakini nyingi ya hizo zimerekodiwa mwezi uliopita. Mlipuko umeathiri kiasi cha majimbo 22 kati ya 36 nchini Nigeria, ikiwemo mji mkuu Abuja. Kwa mujibu wa NCDC, kaskazini mwa nchi kumeathiriwa vibaya sana. Mfumo dhaifu wa huduma za afya Nigeria unajitahidi kukabiliana na madaktari katika hospitali za umma ambao wako katika mgomo na kesi za COVID-19 zinaongezeka. Mafuriko mabaya katika baadhi ya maeneo pia yamefanya mambo yamekuwa mabaya zaidi. NCDC inasema imepeleka timu za afya kusaidia majimbo kukabiliana na ongezeko la kesi za kipindupindu. Lakini wanasema serikali na umma lazima waweke kipaumbele katika suala la usafiri, usafi wa msingi wa vyoo na fursa ya upatikanaji wa maji safi ya kunywa kama sehemu ya masuluhisho ya muda mrefu. Mifumo ya ugonjwa huu ni pamoja na kutapika, kuharisha na kukosa maji mwilini. Unaweza kuwa katika muda wa saa chache kama mgonjwa hapatiwi matibabu. Na baraza la Seneti la Marekani linatarajiwa kutoa idhini yake leo katika mswada wa pande mbili wa dola trilioni 1 kwa ajili ya miundombinu. Fedha hizo zinajumuisha karibu dola bilioni 550 kwa ajili ya matumizi mapya na zitalipia barabara, mifumo ya maji na kuboresha fursa pana ya upatikanaji wa huduma za internet. Upigaji kura wa Jumanne unafuatia mashauriano ya kina baina ya makundi ya Wademokrat na Warepublican. Kuna wale wanaopinga hatua hiyo kutoka pande zote, ikiwemo Wademokrat wanaosema kuwa hauendi mbali zaidi kutatua mahitaji ya taifa na Warepublican wanaopinga kwa sababu ya upeo na gharama. Lakini katika seneti iliyogawanyika sawa sawa, ambapo Democrat inashikilia wingi, mpango huo unatarajia kupata uungwaji mkono kwa zaidi ya theluthi mbili ya wajumbe. Baada ya kupitishwa katika seneti, mswada utapelekwa katika baraza la wawakilishi ambako wabunge wanatarajiwa kupigia kura Septemba. Ni Jumanne na tunayo makala ya afya, na hivi leo tunazungumzia mfumo wa huduma za afya nchini Senegal ulivyoelemewa na ongezeko la COVID-19 nchini humo. Huduma za afya nchini humo umezidiwa sana kwa sababu ya wimbi la tatu la COVID-19 ambalo linasambaa kote nchini. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Tangu mwanzoni mwa janga, idara ya huduma za dharura ya taifa nchini Senegal, SAMU, imekuwa inahusika na kuandikisha kesi zote za COVID-19 na kuandaa kanuni kwa ajili ya wagonjwa, madaktari wa dharura na vituo vya matibabu.
Tulikuwa na mmiminiko wa simu zikieleza matatizo ya kupumua. Tulipata simu chache katika wimbi la kwanza na chache tena katika wimbi la pili, lakini tangu kuanza kwa wimbi la tatu, asilimia 90 ya simu ni kwa ajili ya wale wenye matatizo ya kupumua.
Hivi sasa kuna vitanda vichache sana hospitali na madaktari wa dharura wa SAMU wanajitahidi kujibu mmiminiko wa wagonjwa. Mgonjwa mmoja ni Binta Ba mwenye umri wa miaka 25, mjamzito na ameambukizwa COVID-19. Kutokana na ujauzito wake na hali ya mapafu yake, SAMU inamuona kuwa ni mgonjwa aliye katika hatari kubwa na kuhamishiwa katika hospitali ya kiwango cha tatu, hospitali ambayo ina vifaa vya hali ya juu na pia inatoa huduma zote za matibabu kiutaalam.
Nous avions une dame qui était enceinte.
Donc avec une grossesse.
Tulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa mjamzito na muda wa kujifungua ulikuwa umefika, lakini kwa bahati mbaya, mbali ya kuwa mjamzito, alikuwa na COVID-19. Maambukizi yalimshambulia mapafu yake na 50% ya mapafu yake yaliathiriwa, na bahati mbaya alikuwa akipata tabu sana kupumua kwa sababu ya maambukizi. Alikuwa kwenye kituo cha afya. Tulimhamisha kwenye hospitali ya kiwango cha tatu ili kuokoa maisha yake na ya mtoto pia.
Jiba Ba, baba yake Binta, ameliambia shirika la habari la AP kwamba amekasirishwa na wale ambao wanasambaza habari potofu kuhusu COVID-19 na wale ambao wanakataa kupatiwa chanjo.
Kuna watu ambao wanadhani kwamba COVID-19 haipo. Hii ni kutokana na ukweli kwamba mitandao ya kijamii na vituo vya televisheni, kuna baadhi ya watu wanasema ugonjwa huo haupo. Naweza kukuapia kuwa COVID-19 ipo kweli na kwamba watu ambao wanakataa kupatiwa chanjo ni vyema waadhibiwe.
Timu ya kanuni ya SAMU inafanya kazi saa zote na inasaidiwa na wafanyakazi wengine wa huduma ya dharura kama zimamoto. Daktari Mohamed Lamin Dieng amesema kwamba idadi kubwa ya simu na wagonjwa na ukosefu wa vitanda vya kutosha ni jambo gumu sana.
Donc là, c'est un surplus d'appels.
Kwa sasa kuna mmiminiko wa simu na idadi kubwa ya wagonjwa na kuna sehemu chache za kuwapatia huduma. Changamoto kubwa kwa timu hii ni kutafuta sehemu kwa wakati mwafaka kuokoa maisha ya mtu kabla hajakufa. Hiyo ni changamoto kubwa.
Makaburi makuu ya Dakar pia yameona idadi kubwa ya mazishi. Wengi waliokufa huenda ni kutokana na COVID-19, lakini kesi zao hazijarekodiwa inavyostahili. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, ni hayo tu kwa leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Tuonane tena hapo kesho ambapo tutakuletea makala ya teknolojia na BMJ Muriithi yuko tayari kabisa. Tunaendelea kufuatilia uchaguzi wa Zambia ambapo Rais Edgar Lungu Alhamisi hii anaingia katika kinyang'anyiro cha kuwania tena muhula mwingine wa uongozi ambapo atapambana na Hakainde Hichilema kwa upande wa upinzani ambaye kwa miaka mingi amekuwa akiwania urais wa Zambia bila mafanikio, na kesho tutakuletea pia mambo yanavyokwenda katika nchi hiyo. Fuatilia zaidi mengi yanayojiri kupitia mtandao wetu wa voaswahili.com, lakini vile vile unaweza kutembelea mtandao wangu wa Instagram na vile vile Facebook @MaryMgawe, ambako kule unaweza kupata taarifa nyingine pia. Na katika mtandao wetu wa www.voaswahili.com kuna taarifa za televisheni kama vile Washington Bureau, lakini pia Maisha na Afya na Zulia Jekundu, ambapo waandishi wengine kama vile Sunday Shomari, Mkamiti Kibayasi na Harrison Kamau wanakuletea vipindi hivyo. Usiache kutuandalia. Shukran sana kwa nasi, tuonane tena kesho katika matangazo mengine.